Okay, anyway, lakini tumemtizama Simba. Mechi ambazo amedondosha alama, muda mwingine unasema ya ni sahihi. Lakini anadondosha alama katika mazingira ya upiganaji kwamba bado anapambana, anahitaji alama tatu. Mechi ya Fountain Gate tumeshuhudia hicho kitu. Mechi ya Azam pia juzi ile pia vivyo hivyo. Mechi ya Coast ile ndo kidogo huwezi ku question. Maana kuna vitu vingi vilikuwa disorganized. Lakini mechi ya Mwananchi nao anapoteza ile, unaona kuna kitu amekitoa. Itoshe kuamini kwamba hata game zilizosalia hizi upambanaji utakuwa ni ule ule. Lakini kuelekea kwenye hii dabi, test gani ambayo tunaiona ya tofauti kwa Simba, tofauti na zile tunasema dabi zilizopita ambazo Mwananchi alidominate?
Unajua ulikuwa ukielekea dabi zilizopita, ukimlinganisha Yanga na Simba, ukifumba tu macho unaona Yanga anashinda kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao against ule ubora aliyokuwa nao Simba.
Ulikuwa unaweza kutabiri tu.
Yanga alikuwa na daraja fulani la utofauti alijitengenezea ukilinganisha na Simba Sports Club. Yawezekana Simba alikuwa anaweza kushinda michezo yake mingine, lakini ulikuwa ukisema sasa okay, Yanga huyu hapa, Simba una nafasi gani ya kumchallenge Young Africans? Ilikuwa inaonekana nafasi ya Simba kumchallenge Yanga ilikuwa ndogo sana. Bahati nzuri msimu huu unavyoanza, Simba amefanya maboresho kwenye kikosi chake. Simba sasa hivi ataingia kwenye dabi against Yanga huku akiwa na msuli wa kupishana na Yanga kwenye matukio ya uwanjani.
Ndio. Yaani haingii kama second team.
Haingii tena kama second team. Inawezekana second team ikabaki kwa sababu ni lazima mmoja awe second, mmoja awe first, awe favorite.
Okay.
Lakini kwenye yale mazingira ya utofauti wa ubora, Simba lile gap amelifuta kwa haraka sana. Yaani lile gap Simba ameli close very fast. Kiasi kwamba sasa hivi unaenda kwenye dabi, picha ya kwanza ambayo utaiweka mezani sio tena ile jeuri ya kusema kwamba wewe hauna kikosi cha kunifunga, bali picha ya kwanza utakayoweka ni ufundi wa walimu kuelekea kwenye mchezo husika. Yaani hii game inayofuata ya dabi ni battle ya Fadlu against Hamdi Miloud. Wale wachezaji uwanjani tayari washatuonyesha kwamba hawa ni watu wanaoweza wakapambana.
Yes.
Simba ameshafanya hivyo games ambazo ni very tough. Simba anafanya hivyo game versus Sfaxien. Kuna muda Fadlu Davids mechi inamshinda, lakini angalia wachezaji uwanjani. Ile spirit ya upambanaji inapokuwa pale. Game ya Simba against Mashujaa goli dakika 98. Ile pale kocha akufundishi kufanya vile. Ni pressure ambayo mchezaji unaiweka kwa kutambua kwamba niko Simba nahitaji hizi alama tatu. Ushindani wa kikosi cha Simba umeongezeka maradufu. Angalia eneo lao la goalkeeping, ku maintain clean sheet 15 mpaka dakika hii.
Yes. So jambo dogo.
Angalia distribution ya magoli, namna ambavyo kila safu ya uwanjani ndani ya Simba Sports Club ina goli.
Ya jana ilikuwa ya 16.
Yeah, ukiangalia fullbacks za Simba zimefunga Shomari plus Mohamed Hussein. Viungo mabeki wawili wakati wana magoli Che pamoja na mwenzie Hamza. Viungo wawili I think Yusuf peke yake naona goli, lakini tukimtoa Yusuf kwenye lile eneo tumeona sometimes akitumika Deborah, sometimes anatumika na Fabrice, hawa watu wamefunga. Nenda kaangalia mawinga wa Simba wamefunga, kaangalia namba 10 Simba amefunga, kaangalia striker Simba wamefunga. Kwa hiyo kujikuta wamedistribute magoli, wana wachezaji ambao wana uwezo wa kumchallenge mpinzani yoyote yule anayekuja mbele yao. Kwa hiyo Yanga kwangu mimi nitaendelea kumweka kama first team. Atakuja kwenye hii dabi, Yanga ame maintain ubora wake uko pale. Ni moja kati ya timu ambazo zinacheza vizuri, zina dominate michezo, zina uwezo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo yeye atabaki kama first team. Lakini nafasi ambayo Yanga alikuwa nayo misimu mitatu nyuma haipo tena. Yaani sasa hivi Yanga anakuja ili ashinde mchezo against Simba, ni lazima atoe uwanjani. Ni lazima ahakikishe anakuwa bora sana uwanjani. Mfano Simba anafungwa 5 na Young Africans, angalia makosa ambayo Simba aliyafanya.
Yalikuwa mengi sana.
Mengi sana. Yani yeah, yani kwa quality ya Yanga makosa ya Simba unasema yeah, hizi tano zilistahili.
Na quality ya Yanga unasema amedeserve kumwadhibu kwa kila kosa.
Game zote ambazo Simba amefungwa na Yanga msimu uliopita, unaenda kwenye game Simba anafanya silly mistakes. Angalia game anafungwa ile penalty anaitoa Hussein Kazi, silly mistake. Yanga anashinda kwenye game aina ile. Uko ukiangalia safu ya ushambuliaji wa Simba unajiuliza Fred Kouablan, Pa Omar Jobe wana nafasi ipi ya kuwa challenge kina Bacca na Jobe? Kwa kuja kujikuta msimu ya nyuma Simba hakuwa na ule msuli wa kumchallenge Yanga. Lakini sasa hivi unakuja kwenye game against Young Africans unamwangalia Ateba unasema okay, huyu muda wote anafunga. Ateba akifunga against Yanga ushangai. Elie Mpanzu akiwafunga Yanga utashangaa. Sijui Jean Charles akiwafunga Yanga utashangaa kwa sababu wana muendelezo. Yaani hichi kitu ambacho watakifanya kwenye dabi wameshakifanya kwenye mechi kadhaa hapa nyuma. Wamekutana na wapinzani ambao ni wa daraja la juu, wapinzani ambao mechi zinakuwa ngumu, lakini wachezaji wa Simba wanafanikiwa kwenda uwanjani na kushine. Kwa hiyo utofauti ndio uko hapo. Kwa hiyo hii game inayofuata ya dabi kwangu mimi naiweka zaidi kwenye engo ya mwalimu gani atakuja na mpango kazi kwanza thabiti uwanjani, pili mpango kazi salama. Kwa sababu kwa nini nasema mpango kazi thabiti uwanjani? Unaenda kwenye dabi, unajua ubora wa mpinzani wako.
Ndio.
Ubora wa mpinzani wako wewe ndio challenge yako ya kwanza kabisa.
Yaani kabla ya ubora wako, ubora wa mpinzani wako ndio kitu ambacho unatakiwa kwenda kukichallenge. Mimi najua Brain anashambulia, anashambuliaje? Anashambulia kupitia eneo la katikati. Mimi niende nikamzuie kwanza kwenye eneo la katikati. Baada ya kufanikiwa kumzuia kwenye eneo la katikati, mimi kwa kutumia ule ubora wangu wa kushambulia pia ndio niende nikamwadhibu. Kwa hiyo hiyo ndio lengo ya kwanza ya uthabiti uwanjani, na ni plan inayotakiwa iweze kutekelezeka. Walimu wengi wamekuwa wakifanya makosa kwenye eneo moja, kwenda uwanjani na plan ambazo hazitekelezeki.
Ndio.
Yaani unaenda kucheza against labda Simba ama Yanga, wewe ni Ken Gold, unataka kupishana nao. Unaona? Ni plan ambayo haitekelezeki.
Wakati plan ambayo ni familia kwako ingekuwa labda kujilinda.
Yeah, ningekuwa kujilinda, umeona? Kwa hiyo ndo plan rahisi kwako kwamba okay, hebu jilinde. Ukijilinda ni plan ambayo wewe unaweza ukaitekeleza.
Kuna moment chache unaweza ukazifanya pia.
Yeah, kuna hizo counter attacks kadhaa utazipata, ndio uende ukamshambulia, unaweza kuondoka na kitu. Plan ya pili nimezungumza usalama.
Ndio.
Plan ambayo itakuweka wewe kuwa salama uwanjani. Plan itakayokuweka wewe kuwa salama uwanjani ni ile plan ambayo haitokufanya kudrift kwenye lengo lako. Kuna muda unakuta timu mfano mzuri kabisa ni huu. Mechi ya Pamba na no, mechi ya Simba kacheza nani jana juzi?
Hii ya Coast.
Simba na Coast. Waangalie Coast dakika za mwanzoni. Hata Yanga na Pamba pia. Mifano mizuri ya mechi za hivi karibuni.
Yes.
Ukiangalia Pamba walivyoanza mechi, walianza mechi kwenye tempo ya juu mno.
Wali attempt vya kutosha kwa Yanga.
Wali attempt sana, yani dakika 20 Pamba na on target 3.
Yeah, Yanga hana.
Yanga hana on target. Kwa hiyo Pamba alikuja kwenye ile game akiwa na plan ya kwamba niende nikamshambulia Yanga kwa dakika za mwanzoni. Alipokuja kufungwa lile goli na Shadrack Boka, Pamba akawa kwenye position mbili. Nirudi kuzuia, nazuia nini nishafungwa.
Ngoja nifungue.
Acha nibaki juu, niendelee kufunguka, nijaribu kutafuta goli. Plan haitekelezeki. Sio salama tena kwako. Unamruhusu Yanga aje kwako kwa sababu wewe utataka kusawazisha goli. Kusawazisha goli kwako it means nenda kamshambulie Yanga. Huku nyuma unaacha idadi gani ya watu? Stefan alivyoingia kaikuta mechi nyepesi sana kwa sababu hakabwi katikati ya uwanja, anacheza free roll, anageuka anavyotaka.
Of course, yeah.
Mwisho wa siku magepo yalikuwa yanaonekana kwa ukubwa.
Akawa anaona magepu makubwa.
Mwisho wa siku zile gaps katumia kwa adhibu. Jana Simba anacheza against Coastal Union.
Yes.
Waangalie Coast, wanakuja kwenye upper foot, Coast anajaribu kumshambulia Simba kwenye zile dakika za awali. Simba kanamkaribisha, kama unakuja njoo na mimi nakuja kukushambulia. Coast anakuja kufunga goli la kwanza against Simba Sports, anabaki tena kwenye huo mtego. Plan sahihi sasa hivi ni ipi? Nirudi kuzuia, nipunguze idadi ya magoli ama nijaribu kwenda juu tena nijaribu kusawazisha ile goli?
Too late.
Tayari ushafungwa goli, it means nenda kajaribu kusawazisha kwa sababu ulishindwa kukilinda, ulishindwa kubaki kwenye plan ambayo ingeweza kukufanya ukadumu kwenye mchezo kwa muda mrefu. Hichi ninachokiongea msimu jana, ni msimu juzi, jana Yanga na Mamelodi Sundowns.
Okay, yes.
Uliona kile alichokifanya Gamondi?
Mechi ya kwanza au ya pili?
Zote mbili.
Mechi, okay, yeah.
Yanga ndo anapaki basi kwa mara ya kwanza.
Ali apply of course vyote. Uwanja wa Mkapa pamoja na Madiba kule.
Defense pamoja na Loftus. Alienda kapaki basi. Si plan ambayo ni plan ambayo Yanga wamekuwa wakitumia mara kwa mara, hapana. Lakini ni plan ambayo iliyofanya wawe salama. Ni plan ambayo iliyofanya waende uwanjani halafu wasiteseke. Kwamba ukipishana na Mamelodi, kila mtu anajua Mamelodi watakupigia pasi nyingi, watakufungua.
Sahihi.
Kwa hiyo plan sahihi ni ipi? Kaa, baki kwenye mchezo. Yaani hakikisha chochote mpinzani wako atakachofanya wewe umebaki kwenye mchezo. Yanga alibaki kwenye mchezo kwa dakika 180, akaipush mechi mpaka kwenye mikwaju ya penalty, akairudisha mechi kwenye 50-50. Penalty akaondoshwa. Lakini kwenye zile dakika 180 alibaki kwenye mchezo kwa sababu alikuwa na plan sahihi. Kwa hiyo tunaelekea kwenye dabi. Mchezo ambao obviously walimu wote watakuja kwenye mchezo. Simba hachezi na Pamba hapa, Simba hachezi na Ken Gold, Yanga hachezi na Mashujaa, wala Yanga hachezi sijui na Kagera. It's Yanga against Simba. Kila timu ina ubora wake hasa kwenye eneo la kushambulia. Kila timu ina namna yake nzuri ya kujizuia pale ambapo itakuwa haina mpira. Kwa hiyo kukaa na plan ambayo itakufanya uwe thabiti uwanjani na plan ambayo itakufanya uwe salama uwanjani ndicho kitu ambacho makocha wote sasa hivi watakuwa na kiwaza.
Okay.
Niende niandae mpango kazi ambao utanifanya kwanza mpinzani wangu asinifunge, kwa sababu akikufunga mpinzani wako, Simba akifungwa na Yanga, garantia ya kusawazisha goli ni ndogo, kwa sababu Young Africans afungwi sana. Yanga akifungwa na Simba, garantia yeye kwenda kusawazisha ile goli inawezekana ikapungua, because Simba Sports Club hafungwi sana, ana wastani mdogo wa kufunga magoli. Kwa hiyo plan ambayo kwanza itakuhakikishia bana mimi sifungwe leo. Pili, wachezaji wangu hawato suffocate uwanjani, kwamba niwaweke kwenye mtego ambao either watakuwa wanapigwa pressure mara kwa mara, ama kwenye mtego ambao utawafanya wacheze kwa dakika, kwamba dakika 30 za kwanza Wacheze na energy ya juu. Dakika 15 kuelekea half time unakuta wameshachoka. Watarudi tena second half dakika 30 wanacheza na energy ya juu. Dakika 15 za mwisho wamechoka. Kwenye zile dakika 15 inawezekana ni mchezo ambao hauhitaji moments 20 au hauhitaji moments 5 au 10. Mchezo wa dabi unahitaji moment moja tu. Game ya Yanga against Simba iliyopita ilihitaji moment moja tu.
Moja tu.
Mistake ya Kamara na Kijiri walete.
Ikaamua scoreboard pale.
Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii ilihitaji moment moja tu ya Max. Mistake moja tu ya defense line ya Simba. Shomari kamweka, alikuwa ni Prince Dube yule, alimweka onside. Prince akamuassist Max Nzengeli. Moment ile ile Simba Yanga akashinda goli moja. Kwa hiyo it's the same kuelekea kwenye huu mchezo. Hautakuwa mchezo ambao utakuwa na nafasi nyingi, lakini utakuwa ni mchezo ambao makocha zaidi wao ndio wataamua hatima ya timu zao.
Okay, tumemshuhudia of course nani, Fadlu Davids akisimama kwenye bench kwenye dabi iliyopita. Yanga alikuwa na mabadiliko hapa katikati. Karibu makocha watatu. Safari ya Gamondi, amekuja Ramovic na saizi of course wapo na Miloud kwenye eneo lile lile. Na tumeona test tofauti ya Yanga dhidi ya wapinzani wao kwa kila kocha aliingia kwenye kikosi cha Yanga. Lakini tunaweza tukaitoa hiyo mentality kwa hao makocha waliopita. Tukimtizama sasa Fadlu Davids kwa mechi iliyopita ile ya dabi, tukamtizama pia Miloud, ugeni wake anaweza kaa ni ugeni tu kwenye benchi la ufundi hasa la Yanga, wachezaji ni watu ambao wenye experience, ama vitu vyote lazima vi apply kwa wakati mmoja. Nazungumzia engo ya ugumu ambao wanaweza kukutana nao Miloud dhidi ya Simba hii kwa sasa.
Uzuri modern football, technical bench limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuitransform idea ya mechi. Technical bench mengi sasa hivi hayaongozwi na kocha mkuu peke yake, na kocha msaidizi. Yana watu wengi sana ambao wao kila mtu ana chip in kitu chake.
Nyuma.
Mfano mzuri Yanga unapoona pale ukitoa technical bench wana analysis team. Analysis team ya Yanga ni almost watu wawili. Kuna jamaa mmoja ni ya Mzambia na mmoja Mtanzania.
Mwembamba mrefu.
Hawa watu jukumu lao la kwanza ni kwamba wao wanaenda kumstudy mpinzani. Kwamba nakuja kwenye game yako na kustudy na andaa report na mpelekea kocha. Kocha, mpinzani wetu anacheza 1 2 3 4 5 6. Anatumia hivi, washambuliaji wake ni hawa, wachezaji wake wana line out hivi, goalkeeper wake ana makosa fulani, fullback wake ana madhaifu fulani, kiungo wake ana ubora fulani, mshambuliaji wake ana madhaifu fulani. Kwa hiyo kocha wewe tayari inawezekana ni mgeni kwenye ligi, inawezekana ni mgeni kwenye huo mchezo, lakini timu iliyopo nyuma yako inakutafunia vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe unapoenda kwenye ule mchezo, yawezekana hujawahi kuwaona wapinzani, hujawahi kabisa kukutana nao hata mchezo mmoja, lakini idea kichwani unayo kwamba aha, naenda kucheza na Simba Sports Club. Yawezekana Simba akiwa kwenye mechi ya Yanga, mimi nilikuwa na majukumu yangu kwa Algeria, lakini najua Simba anachezaje. Najua kabisa kwamba fullback za Simba zina overlap. Najua goalkeeper wa Simba ni sweeper, ana uwezo wa kutoka. Najua sijui mabeki wa Simba Che pamoja na Abdulrazak Hamza msimu huu wamekuwa very solid. Najua Fabrice anapiga mipira mirefu licha kwamba hujawahi kuwaona. Kwa hiyo wewe sasa kocha utakachofanya ni kwamba kupitia hizi idea za wenzio, kupitia ushauri utakaopata labda kwa mkurugenzi wa ufundi sasa hivi ana Abdulhamid Mwalimu yuko pale, kupitia kwa ushauri utakaopata labda kwa kocha wako msaidizi pale, sasa unaandaa plan ambayo plan hiyo itaenda kutumika kwenye mchezo licha ya kwamba una ugeni kwenye hiyo timu. Kwa hiyo kwangu ugeni wa Hamdi Miloud utabaki eneo moja tu, kuifeel ile tension na pressure ya mchezo hapo tu, kwa sababu pressure hausimuliwi, pressure lazima uihisi. Yani kuwepo kwenye mchezo wa dabi, kocha yoyote yule, ukijaa kwenye cramp utafanya maamuzi ambayo si sahihi. Umeenda kwenye game utaanza kufanya sabu ambazo mwisho wa siku zinakunyoosha kwelikweli. Umeenda kwenye mchezo umeshapanga kikosi chako, ghafla unatoka kwenye lengo, kadri game inavyozidi kwenda una panic, unaanza kufanya mabadiliko ambayo si sahihi. Inawezekana sio mabadiliko ya substitution, bali kama mabadiliko labda ya kimfumo ndani ya uwanja, kwa sababu ya ile pressure inakuchukua. Kwa hiyo Hamdi ugeni wake utakuwa tu kwenye zile dakika 90, namna ya kuconsume ile pressure atakayokutana nayo pale uwanjani. Lakini I'm sure ni experienced coach, amesha hudumu kwenye mchezo mmoja ambao una pressure kubwa sana barani Afrika. Kusimama kwenye finali ya Champions League si jambo dogo. Kwa hiyo tayari ana hiyo experience ya kuhudumu kwenye mchezo wenye pressure. Yawezekana akawa anakuja kwa mara ya kwanza tu kuifeel ile pressure ya dabi akiwa pale uwanjani, lakini kusema kwamba kiufundi sijui kuijua Simba, no.
Yes.
Kwangu mimi naamini ni timu ambayo wana timu kubwa baka ambayo inaweza ikamsaidia Hamdi kuwajua Simba hata kama hajawahi kuwaona.
Kitu kigumu sana.